Versus Namungo. Bila shaka umeshuhudia vizuri kabisa.
Ndio, na nimeona vizuri. Kwanza tunamshukuru Mungu sana kuona siku hii ya leo.
Wanakuja kwa kasi bwana. Ehe.
Ila kitu alichofanya Yanga leo, amecheza mpira mzuri.
Sio ile Yanga amemzana
Leo amecheza mpira mzuri na leo alistahili kushinda na kashinda. Na leo angefungwa hali ingezidi kuwa mbaya tena zaidi. Kwa hiyo Mungu amsaidia, leo kafanyaje? Leo kashinda. Kwa hiyo leo Side, katika mtu ambaye ana raha ni Side. Side ana raha sana leo.
Lamo vipi?
Side ana raha sana sana. Kwa sababu gani?
Ile
Unapoingia kwenye timu halafu ikaja ikapoteza, halafu ikaingia kwenye timu halafu ikaja mechi ya pili ukapata ushindi, unapata raha sana, unajua pa kuanzia. Kwa hiyo kocha wa Yanga ana raha sana kwa sababu na angefungwa leo hali ingezidi kuwa mbaya. Kwa hiyo yani ushindi wa leo umerudisha faraja na maisha tena yanaendelea.
wasingekalika Jangwani. Mchungaji, wanawakaribia sasa gap la pointi moja mpaka sasa.
Safari bado ni ndefu. Ligi bado inaendelea, bado raundi ya pili, raundi hii bado haijaisha. Kwa hiyo safari bado ni ndefu. Kutabiri kwamba atatufikia hayo tunamwachia Mungu. Lakini safari bado ni ndefu sana. Lakini swala la ubingwa liko pale pale. Bingwa ni Simba.
Bingwa ni Simba.
Yaani hilo alipepesi macho. Hilo tayari ishapitishwa.
Ile kasi bwana, ile kasi
Waje wacheze sio wafanyeje, bingwa ni Simba. Ubingwa wa Simba uko pale pale.
umeiona kasi yao, lakini imerejea mchungaji.
Yanga ni watu ni homa ya vipindi. Kuna mshangaa mechi inayofuata tena ukashangaa tena anacheza ovyo.
Homa ya vipindi.
Yaani kuna kipindi anacheza vizuri, kuna kipindi anacheza vibaya. Leo full time alicheza vizuri.
Mpira wa kasi.
Mimi ni muumini wa kusema ukweli. Kama ulicheza vizuri lazima tuseme ulicheza ukweli. Kama ulicheza vibaya lazima tutasema kwamba ulicheza vibaya. Lakini kwa ujumla kwamba Yanga leo alicheza vizuri na alistahili kupata matokeo siku ya leo.
Unawapongeza kwa hili Young Africans.
Sasa kama mtu kafanya vizuri na akashinda, kwa nini usimpongeze? Ameshinda. Na siwezi nikasimama hapa nikasema Yanga eti amecheza mpira mbovu au amefungwa. Nitaonekana hopeless. Lazima useme kitu ambacho umekisema, umekiona na ni sahihi. Na kile kitu ambacho Yanga akifanya vibaya lazima tutasema, na akifanya vizuri tutasema. Haijalishi kwa sababu timu ni Simba, Yanga akifanya vibaya nisiseme. Hapana, mimi nitaendelea kupaza sauti. Kama leo kafanya vizuri, kashinda goli mbili, wamescore goli nzuri, na leo alijituma sana wachezaji. Hata uingie, hata leo huyu Msonda kajituma sana, kajiongeza sana. Kwa hiyo ushindi wa Yanga wamepata ushindi mzuri siku ya leo.
Unadhani Mgunda alifeli sehemu gani siku ya leo mchungaji?
Alizidiwa na quality ya wachezaji aliona, alizidiwa.
Na quality ya wachezaji.
Alijaribu kuja na mfumo, kujaribu kuzuia, baadaye akaamua naye afunguke, lakini mwisho wa siku quality ya Yanga ndio leo amua ushindi huu wa leo. Kwa hiyo leo Namungo alicheza kwa uwezo wake, lakini uwezo wa wachezaji wa Yanga ulikuwa juu zaidi. Hasa leo Msonda amecheza vizuri, Pacome amecheza vizuri, wameweza kushinda game hii ya leo.
Ukiangalia mchezo uliopita Young Africans dhidi ya Al Hilal na huu, vipi performance ya Young Africans ile
Leo walikuwa na performance nzuri kuliko mechi ile.
kuliko mechi ile?
Yaani ile siku ile kwa hajulikana wanafanya nini au wanataka nini. Ila leo walikuwa wanaonekana kweli walikuwa wamezamiria kwanza kupata point 3. Maana kumbuka leo asingepata point 3, Yanga alikuwa anapotea mazima. Kwa hiyo ushindi wa leo umerudisha Yanga katika ramani kwamba naye ni mshindani. Kwa hiyo ushindi wa leo unaonyesha kwamba Yanga naye ni mshindani na ni kama washindani anavyokuwa Azam, kwa sababu grupu la Yanga ni Azam, umeona? Namungo nani Azam, Singida, umeona?
Sasa
Yaani Singida, Azam ndo grupu la Yanga. Kwa sababu Simba ana nafasi kake.
Simba
Ana nafasi kake, ana box kake.
yako juu pale.
Kako juu pale. Na kwamba hata pamoja na kushinda zote ndio maana ameshindwa kumfikia. Hata kama angemfikia bado Simba na magoli mengi. Umeona kazi hiyo? Yaani yule hata kama leo angeshinda, tuseme wangekuwa sawa michezo, soko sawa michezo. Na Simba leo wakawa pointi sawa, bado Simba angeongoza ligi. Kwa sababu bado ana magoli mengi. Ndio kwamba Simba kwenye box lake. Hawa wanatafuta nani top 4 ambayo ni Azam, Singida, Yanga, Coast, wao ndo wanatafuta nafasi ya kwanza, ya tatu, ya pili mpaka ya nne. Simba ashajitengenezea box lake na katulia ya.
Mara baada ya kujeruhiwa sasa wameibuka upya mchungaji. Uogopi?
Nikueleze kitu. Kwa sisi watu wa mpira leo tulitarajia. Kwa watu wa mpira leo tulitarajia kwamba Yanga kwa vyote vile leo atashinda, atatumia mbinu yoyote ili arudishe morali, arudishe katika mstari na wanachama tena waweze kujua kwamba timu yetu katika ushindani.
Na ulikaliliwa mara nyingi sana ukisema kwamba Young Africans performance imeshuka. Kwa mchezo wa leo dhidi ya Namungo bado unashikilia msimamo wako mchungaji?
Yanga akicheza vizuri tutasema, Performance ikiwa chini lazima tuseme. Leo performance ilikuwa nzuri. Huwezi ukasema kwamba Yanga alicheza vibaya leo. Leo alicheza vizuri sana. Sijajua spirit ni wachezaji na siamini kwamba ni maagizo ya mwalimu. Ila ni mchezaji mmoja mmoja aliyeamua kujituma ili timu iweze kupata ushindi siku ya leo.
Nisema Chama mzee leo katoa assist.
Uzee wake sio kwamba hawezi kusababisha sio assist. Uzee unabaki pale pale.
Mzee bado nashikilia msimamo.
Unabaki pale pale. Yaani uzee unabaki pale pale. Sio kwamba Chama hatafunga, atafunga, lakini Chama ni mzee, huwezi kukwepesha. Chama hata kama atafunga atatoa assist, lakini age yake ishasogea.
Performance ya Pacome
Vile vile huwezi kusema Pacome ni kijana, Pacome bado ni mzee, pamoja na kusema kwamba leo kafunga goli, lakini ni mzee, hatuwezi kukataa kwamba eti Pacome sio mzee. Au mtu akifunga goli anarudi anakuwa mjana, kijana. Hapana. Yule shazeeka hata kama kafunga lakini ni mzee. Kuna kipindi kina Madaraka alicheza mpira akiwa na miaka 42. Madaraka Suleiman. Na bado alikuwa anafunga, lakini swala la uzee ulikuwa huwezi kulitoa. Ilikuwa Madaraka bado alikuwa ni mzee. Kwa hiyo Pacome, Chama bado ni wazee. Hiyo haitapingika. Umeona bana? Pili, kuna mtu wangu namuona huruma, mtu kama Dube. Dube anatamani kufunga lakini anashindwa kufunga. Anatamani na yeye labda afunge atoe gundu, lakini ndio hivyo inashindikana. Na ingetokea penalty na hizo angempa afunge ili ajisafishe.
hivi kama wewe mchungaji unafikiri kuna nini pale kwa Dube?
Hapana, ni pressure.
Wewe ni mchungaji na maneno mengi yanazungumzwa mtaani.
Pressure. Pressure.
Pressure.
Yaani ukishakuwa mtu ambaye wewe ndo wa kuscore mtu wa mwisho, alafu inatokea mechi ya kwanza ya pili ufungi, pressure ndio inazidi, sio kama inapungua. Na ndio maana ukuta wataalamu hasa makocha wakishaona forward afungi lakini ni mzuri, lakini ile bahati ya kufunga hana, wanamtafutia mechi ya kirafiki ambazo ni nyepesi ili aweze kupata confidence ya kuweza kurudi kwenye mchezo.
Ili apate kwa
Lakini Dube mpaka sasa kinachomsumbua ni pressure na utulivu. Anaangalia jukwaa ninavyosema na wanayanga wanavyosema, inamsumbua sana, inamsumbua sana. Hata Azizi kurudi kwenye kiwango chake itamsumbua sababu kwanza nje watu wanamsema sana. Umeona bana kwamba performance imeshuka. Umeona bana na kweli imedrop na hafungi. Kwa hiyo nao vitu ambavyo vinamsumbua sana sana.
Mchungaji, tumalize na hili hapa. Mechi ya pili ya Ramovic, mechi ya kwanza dhidi ya Al Hilal haikuwa vizuri na akapoteza. Leo amepata ushindi. Unaona timu ikiimarika chini ya kocha huyu?
Hapana, huyu bado hatuwezi kumpa. Na leo huwezi kusema kwamba kuna kitu kakifanya. Leo ni juhudi za mchezaji mmoja mmoja. Kocha ana mechi ya pili, huwezi ukamsifia, utamsifia kwa lipi? Kwanza hata wachezaji wengine bado hata majina hajashika vizuri. Kwa muda ambao amekaa bado hata Mkude unaweza kushangaa anaomba wewe ndo Mkude. Mkude yani kumtajia inakuwa ni tabu. Yaani yule itamchukua miezi miwili mitatu ndio aweze kukaa sawa hizo timu. Pili, hata mechi inayokuja sasa hii iweke sasa. Mechi inayokuja ile ya Mwarabu ambayo atakutana na Yanga. Hiyo mechi ambayo ni ya tarehe ngapi? Tarehe 8 nahisi. Inatoka siku ya Jumanne next week. Ya kitu kama hicho. Yanga tena atarudi katika mzunguko wake ule ule wa kufungwa. Hii imemrudisha, lakini sasa ile mechi ya Msalja tena itarudi katika vile vile.
Mechi ya Msiaje Champions League.
Itaonekana Yanga alifungwa mechi tatu, moja akashinda, ya nne akaanza kufungwa. Ndivyo itakavyokuwa. Sababu Yanga iko ninavyoiona haiwezi kumfunga Msalja nyumbani. Hawezi. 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 Kama Yanga ile ilikuwa katika top, katika standard, Aziz Ki kweli, ilishindwa kumfunga Msalja kwenye finali. Si ndio aliingia finali wale na Yanga. Kama alishindwa kumfunga kipindi kile, leo ndo atamweza. Hatamweza tena. Kwa hiyo ushindi wa leo ni kujifariji, and then baada ya mechi ya nje atakayokuja kucheza, namuona tena Yanga akipoteza kutokana na wachezaji walionao na performance niliyoiona siku ya leo. Performance ya leo ilitosha kwa ajili ya ligi kuu, sio mechi ya klabu bingwa. Mechi ya klabu bingwa ni ngumu. Zinahitaji watu wenye uwezo na watu kujitoa. Yeah.